Leo naomba niseme kidogo nayo mwandishi mpya wa vitabu. Ninaamini kabisa ya kwamba una hamu kubwa sana ya kutoa vitabu vyako, na pengine una malengo ya kwamba siku ukitoa Tanzania nzima itatikisika, media zote zitasimama kwa ajili ya kutazamia wewe, kila mtu atakuwa anakimbia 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 kuwahi kopi za vitabu vyako. Kwa hiyo sasa hivi una malengo na unajiandaa kwa ajili ya hicho. Ngoja nikwambie wewe mwandishi wewe, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni kwamba hakuna kitabu ambacho utatoa ambacho kitatikisa ulimwengu, ya kwamba kila mtu atasimama tu anashangaa kitabu chako jinsi kilivyo kizuri, kila mtu anakisifia kitabu chako, kila mtu ana appreciate kazi unayofanya. Acha kujidanganya, yani hiyo mambo uachane nayo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hakuna kitabu ambacho kitapendwa na watu wote na kusomwa na watu wote. Hata vitabu vitakatifu, Qur'ani, Biblia, tumeona kwamba sio vitabu ambavyo unasomwa na kila mtu na sio kila mtu anavipenda, ingawa vinaitwa vitabu vitakatifu. Kwa hiyo unapoweka malengo yako kwa habari ya kitabu unachotaka kukitoa, moja, usiwaze ya kwamba kitabu chako kitashangaza sana ulimwengu na kila mtu atakimbilia sana kukipenda. Lakini cha pili, usiwaze ya kwamba kitabu chako kitasomwa na kila mtu, yaani kila mtu yuko nje anasubiria kitabu chako, anasubiria nakala yako, anasubiria tu utoe akimbilie. Kwa hiyo weka malengo ambayo ni ya ukweli, usijidanganye na vitu ambavyo havipo ulimwenguni hapa.